Ambapo hapa mara zote huwa tunatazama gazeti kubwa ambacho kipi kimeandikwa na sababu ipi ambayo imefanya kiandikwe hiko ambacho kimeandikwa, na sisi tunakupa sababu kubwa ya wewe kupata kile ambacho kimeandikwa kwa kina zaidi. Ninayokaribisha mimi ni Idi Nonga, nipo na Wilson John Huruma, mzee wa Jambia, kutazama kwenye Kick Off number 3. Na umefanya jambo la busara na zuri mno wewe kuendelea kutuamini sisi. Hapa mara zote huwa tunahesabu ama tunafanya matukio makubwa yanakuwa 10 ama taarifa 10 ambazo umetazama kwenye Kick Off number 1, Kick Off number 2 na sasa tupo kwenye Kick Off number 3. Na taarifa kubwa katika gazeti la Mwanaspoti ni Fadlu agusia dakika 10 za kwanza Sauzi, Mpanzu asisitiza Simba inacheza fainali CAF kaka. Yaani Fadlu agusia dakika 10 za kwanza Sauzi, lakini Elie Mpanzu amesema kuwa Simba Sports wanacheza fainali. Watu wana wasiwasi wengi, unajua mara baada ya mchezo kumalizika, na wewe ulikuwepo kule Zanzibar, sisi ambao tulikuwa kwenye TV, unajua kwenye dakika za mwisho ile bao ambalo alikosa Jean Charles Ahoua alionyeshwa Ahmed Ally. Alikuwa na mawazo, maneno, mistari ameipanga, unaweza kusema zaidi ya mistari hata 10 au 20, kwa sababu bwana kama unaingia kwenye kichwa cha Ahmed kwa muda ule. Na mechi ilipomalizika, body language ya wachezaji na naamini pia iliyoingia mashabiki. Sasa Mpanzu anasema fainali na kutafutiwa South Africa. Lakini ukienda kwenye historia ya mechi mbili ambazo mnyama kacheza bondeni pale dhidi ya Kaizer na Orlando, watu wanaingia na ubaridi kaka.
Si. Sasa Kaizer na Orlando ilikuwa ni nafasi ya, ilikuwa ni qualify kwa ajili ya quarter finals. Sio? Simba ameshafika quarter finals. Sasa hivi ni nafasi kwa ajili ya finali. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sioni sababu ya watu kuanza kuingia ubaridi. Unajua unaweza kuanza kuingia ubaridi na labda timu inavyocheza haikushawishi, timu haitengenezi nafasi.
Bwana chuma hii hapa kaka.
Umeelewa? Ya, ni nafasi kubwa. Sio, nafasi kubwa, ilikuwa ni nafasi ya bao, na kwenye hii mechi Simba nafasi kubwa za kufunga walitengeneza sita, ikiwemo hii nafasi. 6 big chances ambazo walitengeneza. Unaelewa? Lakini nafasi ambayo inazungumzwa zaidi ni hii na safari ya Jean Charles. Na kati ukitoa hii ziko nyingine tano kubwa. Sio nafasi ndogo unasema si have chances. Nafasi sita. Ukitoa hii zinabaki tano. Sio? Kwa hiyo story ambayo unaipata hapo ni kwamba Simba hawakuwa clinical vya kutosha. Lakini ambacho kinanisikitisha ni kwamba wao wamemsingle out Jean Charles, lakini Ateba alipata nafasi amekosa, Mukwala alipata nafasi, Mutale alipata nafasi.
Mutale.
Hizo zote zilikuwa nafasi kubwa za Simba kufunga magoli. Lakini kwa bahati mbaya Jean Charles amekuwa mhanga. Nimeona akipostiwa maneno, ni mchezaji wa kawaida. Na unajua kwenye moment kama hizi mimi ndo unaweza kuona utofauti kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga.
Na kwenye moment kama hizi.
Yaani moment kama hii ya Jean Charles ndo unaweza kuona utofauti kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga.
Na Wayanga.
Yaani mashabiki wa Yanga hata kama kitu chao ni kibovu, lakini kama wakiamua kukipambania, umeelewa? Alafu wewe ukasema tofauti kuhusiana na huyo mchezaji
Au malengo yao.
au malengo yao.
Kwa sababu wanakumbuka Huruma kwenye ile mechi ya Yanga waliotoka kwenye hatua ya makundi, ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanawatahadharisha mno Yanga Afrika, lakini majibu ambayo yalikuwepo walikuwa wanaonekana adui kaka.
Yeah. Sasa nimeona kwenye hii issue ya Jean Charles, ziko ajenda ambazo zinatengenezwa kwamba ni mchezaji wa kawaida, na naona baadhi ya mashabiki wa Simba hiyo
Imewavaa hiyo, wamechukua hiyo.
imewavaa, sio? Na wenyewe wanaanza kusema kwamba ni mchezaji wa kawaida kwa sababu amekosa hii nafasi.
Lakini ziko nafasi nyingine tano ambazo Simba walitengeneza hawajafunga.
Na mtu ambaye na pia ndo amefanikisha hilo bao moja kupatikana.
Yes. Yani ana pamoja na hizo lawama ambazo wanampa, lakini yeye ndo kafunga goli la mechi. Sio? Jean Charles ni mchezaji muhimu zaidi kwenye kikosi cha Simba msimu huu. Umeelewa? Ana GA ya 24, ile goal and assist.
Assist, yeah.
Kwenye ligi amefunga goli 12, ana assist 7. Kwenye CAF ana goli 3, ana assist 2, 5.
19 hiyo. 5 hiyo.
Ukiplus ni 24.
4.
CAF hayuko mchezaji kwenye CAF Confederation ambaye ametengeneza nafasi nyingi kumzidi Jean Charles. Ametengeneza nafasi 27. Unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa haya ya kusema ni mchezaji wa kawaida, yani mashabiki wa Simba wanaambiwa huyu ni mchezaji wa kawaida na wenyewe wanakubali. Yani hiki ni kitu ambacho Yanga watakuua, mashabiki wa Yanga watakuua yani.
Leo hii utoke useme Aziz Ki ni mchezaji wa kawaida au Pacome au Dube sahihi bwana wa kawaida, wakati kipindi kile Dube tu afungi, watu wanasema afungi, lakini
Au tu ukiwaambia Dube ni mchezaji wa kawaida hafungi. Wanaweza kuambia hafungi, lakini
lakini mtu anakaa kwenye nafasi anafanya uhatari huyu.
angalia anakaa kwenye nafasi mara ngapi? Yanga hawatetea mchezaji wao. Umeelewa? Lakini mashabiki wa Simba baadhi nasema wameingia kirahisi sana kwenye huu mtego, sio?
Huu mtego.
Sasa inawezekana kweli Jean Charles huwa havutii kumtazama, sio stylish, hana vidangashe, haupandi mpira, sio, hana nguvu sana. Hayo yote tunakubali, si ndio? Lakini wakati mnamzungumza lazima pia muheshimu hizi namba ambazo ameziweka. Is it?
Yeah.
Hivi watu wamewahi kufikiria bila hizi namba msimu wa Simba ungekuwa katika hali gani kwenye ligi na pamoja na kombe la shirikisho?
Mbaya mno. Mbaya kaka.
Unaelewa? Kwa hiyo hapa peke yake ndio mimi huwa nawatofautisha mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga.
Kuelewa.
Yanga wanapotetea jambo lao, kitu chao.
Na Oruma, huenda pia mchezaji mwenyewe pia inamuingia hii mijadala kwa sababu kwenye mchezo ambao Simba alicheza dhidi ya Stellenbosch kule visiwani Zanzibar, mimi nilimuona Ahoua wa tofauti kabisa. Alipiga mtu Dals, akapiga piga matobo.
Ile sio dalili, ile ni abaya.
Abaya, anapiga zile tani nyingi.
Huyo mtu alichukua abaya huyo.
Yaani alikuwa Ahoua ambaye ana sura tofauti kabisa. Huenda anacheza kutokana na maelekezo ya mwalimu. Naamini hivyo, huenda yuko more direct, inawezekana Fadlu na benchi la ufundi anambia bwana wewe
Sio hayuko direct kwa sababu ya maelekezo ya mwalimu. Ile ni style yake.
Yaani yeye ndio yuko vile.
Ile ndo profile yake.
Okay.
Na maana sehemu moja hivi nikasema inawezekana watu waanze kubadilisha lens ambao wanatumia kumtazama Jean Charles Ahoua.
Labda
Wamtazame yeye kama alivyo. Wasimweke mchezaji mwingine awe yeye.
wamchukue.
Umeelewa? Wamtazame yeye alivyo, wa appreciate kile ambacho anaweza akakideliver kiwanjani. Nafasi watu wanakosa tu. Umeelewa? Nafasi watu wanakosa tu. Lakini mtu kuanza kutuaminisha kwamba Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa kawaida. Sasa kama kwa namba hizi Jean Charles ni mchezaji wa kawaida.
Mchezaji hatari anatakiwa aweje?
Yaani Simba wana nani?
Ambaye ni hatari.
Na sio issue ya Simba tu. Kwa sababu takwimu za Jean Charles tunazungumza kwenye ligi. Sio? Contribution ya bao 19 kaka.
Sio mchezo.
Kwenye msimu wake wa kwanza, wakati anatoka kwenye ligi ya Ivory Coast, alimaliza msimu akiwa na takwimu hizi ambazo yuko nazo hivi sasa.
Ivory Coast. Kwa na goli 12 na hiki ambacho amekifanya.
Goli 12 na assist 7. Sio?
Ligi nzima alimaliza hivyo.
Msimu mzima. Sasa hapa na takwimu hizi bado msimu haujaisha.
Upo.
Msimu wake wa kwanza kwa kijana ambaye ana umri wa miaka 23 anatakiwa kufanya nini ili muone kama ni mchezaji mzuri?
Nadhani huenda hii ilianzia wakati wa usajili wake, wakati anatua kwenye kikosi cha Simba na yule ambaye aliondoka kwa maana ya Clatous Chota Chama. Inawezekana hiki ndo watu yaani walikuwa wanamtazama huyu ni mbadala wa Chama, acheze kichama Chama.
Ndio maana nikasema Tubadilishe lens tunaotumia kumtazama Jean Charles Ahoua, si ndio?
Wa,
Yes, tusichukue kioo cha mtu mwingine tukamwangalia yeye. Unajua kwenye kioo ukiangalia humuoni Nonga. Yaani mimi nikiangalia kwenye kioo hivi simuoni Nonga, unajua. Yaani namuona mzee wa Jambia.
Sasa hapo kweli kweli itakuwa mimi nifanye mambo kama ya kimzee wa jambia jambia.
Umeelewa? Mimi kwenye kioo pale pau sura inayokuja ni mzee wa Jambia. Kwa hiyo tumtazame Jean Charles kama yeye alivyo, alafu tu appreciate kile ambacho anaweza akafanya. Emu si wanataka acheze kama Chama, lakini msimu wa kwanza wa Chama Simba alikuwa effective kama alivyo hivi Jean Charles Ahoua. Alikuwa na namba hizi. It's not true.
Yeah.
Umeelewa? So inawezekana hata Jean Charles akija kuondoka kwenye mpira wa Tanzania atakuwa na namba ambazo itakuwa ngumu sana kuzifikia. Nafahamu mashabiki wa Simba wanataka a better number 10. Sio kuliko ni Jean Charles. Hiyo ni sawa, inakubalika. Umeelewa? Lakini as it is kwenye kikosi cha Simba hayuko mwingine bora kumzidi Jean Charles Ahoua. So mashabiki wa Simba they should protect.
Mtu wao.
Wanataka kumlinda kwa wivu mkubwa.
Wamuonee wivu mtu wao. Sawa. Na hizi dakika 10 za kwanza South, ambapo kwa mujibu wa gazeti wa Mwanaspoti wanasema ni eneo ambalo Simba huwa wanapiga ile mvua ya ajabu na mashambulizi ya hatari kwenye dakika 10. Hivyo wanaamini Mwanaspoti huenda hizi dakika 10 za kwanza za huu mchezo zikabadilisha taswira ya mechi nzima.
Hizo ni dakika ambazo Simba watatestiwa. Uliona Stellenbosch ya second half. Yaani Stellenbosch ya second half ni kama ilikuwa inawatest Simba kwamba wanaweza kuzuia, kwa sababu first half Stellenbosch walizuia kama ambavyo tumewazoea msimu huu kwenye mechi kubwa.
Na mnaweza? Yeah.
Walionyesha uimara wao kwenye kujilinda, lakini wakaruhusu bao. Baada ya kuwa wameruhusu bao second half wakaona okay, ngoja tuwatest. Tushaona safu yao ya ushambuliaji ikoje, iko hivi.
Iko hivi. Sisi ngoja tukaone kule nyuma wakoje.
Ngoja tu test na defense line yao nayo ikoje. Kwa hiyo nategemea walivyocheza second half, sasa ile itakuwa ni kuanzia kwenye dakika ya kwanza, zile 10 za mwanzo.
Za moto zile kaka.
Itakuwa balaa.
Na hii ndio nilikuwa nazungumzia swala la ubaridi wa mashabiki wa Simba, ndo hapa ujue linapoanzia hapo. Ujue wengi walikuwa wanaamini wangepata ushindi wa magoli mawili, magoli matatu, lakini goli moja alafu nenda ugenini vis-a-vis record ambazo Simba anazo dhidi ya timu za Afrika Kusini. Kinyonge kaka.
Sasa sawa, timu za Afrika Kusini, lakini hizo timu kwani ni Stellenbosch.
Hapana.
Stellenbosch ni mara ya kwanza kwenye mashindano.
Nimemnyoa Zamalek kaka. Bingwa mtetezi amepita naye yule.
Of course wamefunga za, of course.
Statement ile Oruma unajua ile.
Kwao ni statement, ni kitu kikubwa. Sio? Lakini watu ndio maana tunasema kwamba Zamalek ukisikiliza kutoka Egypt kusema Zamalek walishindwa kujiheshimu. Ndio maana kocha Jose Peseiro anamfukuza. Ana mwezi mmoja na nusu tu tangu amepewa kazi.
Watu wanakula kichwa.
Kwenye ligi hajapoteza mechi. Kwenye ligi tangu amepewa timu hajapoteza mechi, lakini mechi ile inamfukuza. Ile mechi moja tu inamfukuza. Kwa sababu timu ilikuwa big big favorite. Baada ya suluhu ya mechi ya kwanza, watu wategemea kwamba Stellenbosch
Alafu anacheza nyumbani ataondoka.
alikwenda Berkane akachukua hizi,
5.
akachukua dala. Umeelewa? Sasa Zamalek katolewa pale nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni shock. Ilikuwa ni shock, ilikuwa ni kitu ambacho hakikutegemewa. Lakini sasa hiyo ndo hali ambayo wako nayo Stellenbosch kwa sasa, kwamba wana confidence hiyo bana, tumemtoa bingwa mtetezi. Lakini it is what it is. Hawana heritage ya Simba kwenye haya mashindano wale Stellenbosch. When it comes kwenye CAF, Stellenbosch kwa Simba ni timu ndogo. Na kwa wao kumtoa Zamalek kabla ya mechi ya Simba, kama Simba lazima wasema unakuwa alert, si ndio? Wana bwana mkubwa mwenzetu unajua kaazilika
Kanyolewa tena akiwa nyumbani.
pale pale sebleni, umeelewa?
Watu wamepita naye.
Kwa hiyo Sio mbaya. Simba walitaka kupata bao la pili ili kufanya mlima uwe mrefu kwa Stellenbosch. Kuhitajika wafunge goli mbili na zaidi ili kumtoa Simba. Goli la pili halikupatikana. Lakini wameondoka na clean sheet. Sio? Sasa hii clean sheet wanapaswa kuifanya account kule South Africa. How? Wanapaswa kufunga wao. Stellenbosch hapa hakufunga.
Ndio.
Kwa Simba waende South Africa, waende wakafunge. Umeelewa?
Nakuelewa.
Yeah.
Sawa, ya mwisho kabisa ni rekodi tatu za ushindi Yanga. Huu ni mchezo wa jana ule ambao umechezwa kule kwa Raha Tanzanite na Yanga Afrika walifanikiwa kuibuka na ushindi. Sio stori kubwa ambayo kwenye kick off number 1 pia tumeitazama, lakini mimi nina swali kwa mzee wa Jambia kuhusiana na mwendelezo wa kiwango cha Clatous Chota Chama. Yeye amezungumza mambo mengi, sisi Chama kama kazaliwa upya kaka. Anafunga atakavyo.
Mkataba unaisha mwisho wa msimu.
Hey, sasa tego kaka.
Mkataba unaisha mwisho wa msimu.
Koko naisha lazima uweke haya mazingira.
Huyu anaitwa Mwamba wa Lusaka.
Anaweka kwenye debate mpya tena tofauti.
Huyu anaitwa Mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo Simba ilifika hatua wakachoka.
Yani anafanya saga saga zake katikati hapa, kibaki miezi mitano minne ya mwisho anawaka.
Anawasha, sio mchezo.
Yuko focus na mpira wake.
Sasa ikafika hatua akafumba masikio.
Sasa baadaye nenda.
Unaelewa? Huyo ni Chama.
Namsikia Mirudi tayari imemuingia, kuna nani mmoja imemsikia anasema bwana, yani Mwanaspoti anaandika bwana Chama hakikishiwa kubaki Yanga na Mirudi. Akasema yes.
Hatari.
Vitu vya chama chama hivi vinafanyika hivi.
Hatari.
Na hizi taarifa za Aziz Ki kuondoka inawezekana pia zinaongeza uwezekano wa kusalia, sio?
Taarifa za Aziz kuondoka. Nafikiri anaweza akapata nafasi zaidi. Vitu kama hivyo.
Sawa, tulikuwa na gazeti la Mwanaspoti na tumetazama taarifa kubwa ambazo mimi natumai wewe umefurahia kile ambacho umekisikia na kukiona kutoka kwa Wilson John Oruma. Mimi ni Idi Nonga, Review ndio kituo ambacho kinafuata.